Mradi umefanikiwa kiasi kikubwa kwa sababu watu kadha wa kadha wamejenga. Kuna watu wamejenga, kuna watu wamesomesha watoto wao, na hatujafikia hapo tu, tumefikia hatua sasa unajua kuna watoto ambao kuna watoto yatima ambao wako sehemu fulani, labda wazee. Kuna kipindi fulani tunawatembelea katika mazingira, tunakusanya fedha, tunaenda tunanunua vitu, tunaenda tunawatembelea. Kama hizi sikukuu za siku ya wanawake duniani, kwa mfano kama tarehe 8 tutaenda sehemu, tutaenda kutembelea na tutakuwa na shughuli kidogo kwa ajili ya kusapoti jamii. Kwa hayo ni mafanikio ambayo tunaweza kuyaona moja kwa moja kwamba tumeyapata. Lakini sio hapo tu. Unajua kama mwanzoni mtu alikuwa hana kazi ya kufanya, anakaa kijiweni au anakaa na story, lakini akipata kazi, akipata biashara, angalau sana anakuwa anajishughulisha na ile inaleta maendeleo katika maisha yake na jamii kwa ujumla, kwa sababu anachangia serikali yani.